Mtasimama na huyu Sarai, mtasimama na women rep huyu. Unajua watu wamebarikiwa kwa njia tofauti. Yule women rep mko nayo mlimchagua sababu ya mwili. So safari hii mchague mtu sababu ya akili. Sawa sawa. Mungu awabariki na walinde sana.
Wangapi wanasema nimwite Moses Kuria awapige risasi ya matako? Sawa. Moses, nikipata ugavana ukuje na risasi uwapige wapi? Haya, sasa naenda huko Machakos na mimi nataka kumwita party leader wa Maendeleo Chap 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 Chap, ndugu yangu Alfred Mutua daktari.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Nataka kuwapongeza, mmesikiza vizuri sana. Mimi na mambo matatu, kumeongelewa sana. Nataka kutoboa mambo matatu. Mimi nilikuwa ile timu ya Azimio, tulikuwa tumeingia huko tukasema tunamfuata huyo mzee wa kitendawili, lakini nikaona hiyo timu ina dhuluma, ina utapeli, ina uongo. Nikaangalia hii Kenya inaenda wapi, nikaona kwa sababu nilikuwa ndani, nikaona hawana heshima. Mimi nikaona hawa watu ni waongo, nikaondoka. Mwenzangu wa Ukambani Kalonzo Musyoka akabakia huko, nikamwambia watakucheza, hakukubali, wakamcheza, akaondoka. Mheshimiwa Kingi akaondoka. Hapo awali Mheshimiwa Mudavadi akaondoka, Mheshimiwa Wetangula akaondoka. Azimio inazimia, inazimia kwa sababu hakuna mahali inapeleka Kenya. Unapompigia mtu kura awe rais, unapompigia kura mtu awe mbunge, lazima awe na ile inaitwa track record, amefanya nini? Huwezi mwambia mtu ya kwamba ataweza kufunga mabao ya Premier League kama ile ligi hapa loko hawezi funga bao. Kwa hivyo tunataka viongozi kama Ruto ambao wanaweza kupeleka mbele, tuwe na hali nzuri ya maisha. Jambo la pili ni kwamba useme ukweli usemwe. Mimi huyu jamaa wa kitendawili, he is not in charge. Amezeeka, amechoka. Hapo awali angekuwa na nguvu, lakini ukweli useme, nimefanya kazi na yeye, amechoka. Ukiangalia ukilinganisha miaka ya William Ruto na mdogo wake Gachagua, ukiongeza average inakuwa 55 years. Ukimchagua kitendawili na deputy wake ufanya average ni miaka 79. Ni wazee wa kupewa ile pesa ya wazee. Hata atake nini, amechoka. Kazi tunayoitaka hivi sasa Kenya, tunataka vijana wa kufanya kazi. Mnanipata watu wangu? Na mwisho kabisa nasema hivi, Kenya ni nchi tunayoipenda na nchi ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi hapa ni Wakristo ama Waislamu? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuna mama mmoja amechaguliwa kama naibu wa rais wakiomba kiti. Mama mnamjua? Huyo mama mnamjua? Huyo mama wa hiyo timu, yeye tumemjua kwa muda mrefu. Yeye ni wale tunaita atheist, aamini ya kwamba kuna Mungu. Ni wale wanasema hakuna Mungu. Waislamu tunasema ni kafiri. Nauliza akina mama, akina baba, vijana, mtapigia watu kura watu waamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu? Mmekataa. Nawaomba tafadhali, ukienda kupiga kura ujue ya kwamba ni wewe unajipigia kura. Tubadilishe Kenya kutoka chini tukienda juu. Nani utampigia kura William Samoei Ruto? Onyesha kwa mkono. Onyesha kwa mkono. Asante na Mola awabariki.
Umesahau kusema ni nani atampigia kura Hassan Sarai.
Huyu kakangu huyu nimemjua kwa muda mrefu. Ana mengi, anaongea na ukali, lakini kwa mimi nimekuwa governor muhula wa pili, nikaongoza kwa magavana, najua kazi. Kwa hivyo huyu najua atajua kufanya kazi. Na ukishinda kuja Machakos ni kuonyesha vile kazi inafanywa, tuweze kuwaboresha watu wa Mombasa wapate haki yao. Congratulations.
Kazi ni kazi.
Sasa nitavunda itifaki kidogo, niende kule Kinango nimwite yule 0.5 wa Kiduruma.